Shabiki na mpenzi mkubwa wa mbio za magari hapa nchini Dismas Joseph maarufu kama J4 amefariki dunia hii leo mkoani Mtwara kwa ajali ya pikipiki. Captain Michael Maluwe anakuja na taarifa ya kina.
J4 ni jina kubwa katika tasnia ya mbio za magari. Ni shabiki wa kweli, ni shabiki mwenye ujasiri wa kusema ukweli na kumtetea dereva aliye kwenye timu anayoisupport. Hata kama dereva huyo hajamaliza rali, yupo tayari kumtetea mbele ya umati wa watu akisimama peke yake. Ni shabiki ambaye hajawahi kukosa mashindano, labda kwa ugonjwa, lakini si vingine. Ni shabiki mkubwa wa mzee Gerard Miller. Huwezi sema kitu kuhusu mzee Gerard Miller.
Mi siwezi kukubali, yaani mimi yule mzee hata akifariki, mimi nitashabikia hata gari likipaki.
Alikuwa akifika hadi shambani kwa mzee huko Naberera, umbali mrefu kutoka Arusha mjini, kilomita 120. Baada ya mzee Gerard Miller kupumzika kucheza rali, J4 alihamia timu ya Mkwawa akimsupport Ahmed Well. Alikuwa akifanya ziara ya kwenda Iringa ama kupiga simu kama alivyokuwa akifanya kwa Gerard Miller. Hii yote ilikuwa ni kujua tu dereva amejiandaje kwa ajili ya mchezo unaofuata. Mpaka pale Ahmed Well alipoamua kukaa pembeni 2018 na kuwa bingwa wa mbio za magari nchini Tanzania. Shabiki huyu aliwapa changamoto madereva wengi sana pamoja na viongozi wa vilabu. J4 alikuwa ni msaidizi mkubwa katika usalama akiwa ndani ya njia za mashindano. Aliwakemea mashabiki wasiopenda kufuata utaratibu na kuhatarisha maisha yao. Alisafiri na madereva kwenda kwa sapoti nje ya nchi, kama vile nchini Kenya, madereva kama Emmanuel Limo, Randip Birdisani, Daram Pandya, Tufel Tufel. Aliweza kuwasifia na kuwapongeza.
Ukiona steak ujue Huel. Hatuna mambo mengine. Huel sana. Tumekuja kwa ajili hiyo, ndio maana tunapeperusha bendera hii.
Yapo mengi ya kuiongelea kuhusu shabiki huyu machachari. Daima tutamkumbuka kwa ucheshi wake na vituko vyake. Mara ya mwisho J4 alikuwa katika timu ya Musa Mswaki. Ni juzi tu hapa tulikuwa naye Arusha. Lakini timu kama Sierra Zulu, Mzee Gulpal, timu Harrison, Maji Bora, hakika hawataweza kumsahau J4. Alikuwa akiwapa changamoto, lakini pia utani wa hapa na pale. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu Dismas Joseph J4 mahali pema peponi. Amen.